Baba Mwadhama Polycarp Kadinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre, Father Thomas, Father Mtavangu, watawa, waheshimiwa viongozi na ndugu zetu wa media, Mkude na Mheshimiwa Jugo Media, tunawashukuru kwa kuunganika na sisi pia, na waamini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Na Kristo, bila kuwasahau watoto wetu, watoto mtakatifu. Baba, tunayo furaha, ni mwendelezo tu wa furaha na shukrani kwa kweli. Hatuna maneno mengi sana, mimi binafsi sina mengi sana zaidi kushukuru kwa upendo wako wa kuja tena parokiani hapa Tabata Kisiwani, nyumbani kwako, kwa ajili ya kusali na sisi watoto wako. Nakushukuru kwa zawadi mbalimbali ambazo umezijalia, umezipatia hii parokia. Imekuwa hivi ilivyo ni kwa matunda ya mchango wako mkubwa ambao umetupatia. Nakumbuka nilipofanywa kuwa paroko katika parokia hii, sikuchelewa kuja kukuona na kukuomba mkopo kwa ajili ya kuwezesha kununua nyumba, maana hii parokia ilikuwa imezungukwa na nyumba za watu na ni gharama sana kupata hata nyumba moja. Lakini nilipokuja na kukueleza ukaniambia basi unifike Januari unione. Nikafika kweli kukuona, ukanielekeza kwa Baba Nzigilwa, wakati huo askofu msaidizi. Basi tulifanikiwa sio tu kupata mkopo, lakini tulipata tuseme ni msaada, wanahitaji Kiingereza assistance grant, sijui nini ile grant au grant hivi basi tulipata baba, ilituwezesha kununua nyumba kama unavyoona huku mbele. Kwa hiyo tuliopata na sisi nguvu zetu wenyewe tukajichanga changa tukaweza kufanya eneo la parokia kwa hivi lilivyo. Yote haya ni mchango wa baba yetu, na yeye ndiye alinileta hapa kama mlikuwa mjui. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo bado tupo Baba Mwadhama, tunachapa kazi, tunaendelea kuomba msaada wa sala zenu na maombezi yenu, ushauri wenu, tuweze kufanya kazi ya Mungu mliotutuma hapa. Basi kwa maneno hayo machache, naomba nikukaribishe kwa neno na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.